Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba, langu jina ni Love D. Lakini kabla sijaenda mbele, nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya Usiku wa Mahaba. Na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitafundisha usafi katika mapenzi. Wapo wanawake wengine ni wachafu sana kwenye mapenzi, inapelekea mpaka baadhi ya wanaume kusababisha kuto kufanya kitendo vizuri, kuto kujiamini. Mwanaume mwingine anapenda kunyonya, lakini akipeleka pua yake tu anakutana na harufu kali sana. Unakuta mtoto wa kike toka asubuhi hajaoga. Kweli mtoto wa kike toka asubuhi hajaoga. Na kuna baadhi ya watoto wa kike anaenda bafuni kujisaidia kukojoa haja ndogo, habebi hata maji ya kwenda kusafisha mkojo. Jamani, baadhi ya watoto wa kike anashinda na chupi moja mwanzo wa asubuhi mpaka mwanzo wa jioni bila kujua kwamba yeye ni mtoto wa kike na muda wote anatakiwa kuwa msafi. Miongoni mwa watu ambao tunatakiwa kuwa wasafi sana ni sisi wadada, kwa sababu sisi wadada tuna mambo mengi sana katika maumbile yetu. Mwanadada usipokuwa msafi utajikuta unanuka sehemu zako za siri. Itamnyima raha mwanaume wako au mpenzi wako kuweza kufanya kitu kizuri. Baadhi yao wanasema kwamba labda ni magonjwa na nini, lakini walio 90% ni wachafu wanawake. Jamani, tujifunze usafi. Unaenda kwa mpenzi wako, hakikisha umepiga mswaki. Ukipiga asubuhi, piga na jioni. Kuna yale mambo ya romantic, mambo ya romance. Mwanaume anashindwa kuwa confidence na wewe kukunyonya nini, ndio ile unaona ukimpelekea mdomo hivi anaurudisha hivi, ukijitahidi anapeleka huku. Ni kwa sababu anaona kuna harufu ambayo sio nzuri inampata. Kwa hiyo inampelekea huyo mwanaume kushindwa kuenjoy penzi na wewe. Tunajua kwamba mapenzi ni uchafu, lakini si kwa staili hiyo. Hakikisha unakuwa msafi, unaoga. Mwanamke kwa kawaida anatakiwa aoge mara tatu, ikipungua sana mara mbili kwa siku. Lakini na hali kadhalika kwa chupi, mwanamke unatakiwa ubadilishe mara mbili kwa siku. Kuna wanawake wanashinda na chupi moja kuanzia asubuhi mpaka jioni, anafua ndo analala. Jamani, usifanye hivyo, jitahidi kuwa msafi. Na wewe mwanaume, usafi uko pande mbili. Na wewe mwanaume jitahidi kuwa msafi. Kuna wanaume pia tunao, unakuta mwanaume ameshinda kama chizi, nguo hizo hizo, jasho, akija anapalamia mwanamke hajakoga, anatoa harufu, hujapiga mswaki. Jamani, huu usafi uko pande zote mbili. Tujitahidi katika mapenzi kuwa wasafi ili tuweze kufanya kitu kizuri. Unataka kuenjoy na mwenza wako, na kuomba utafute YouTube kwa jina la Love D TZ. Mtafute Instagram, Facebook, sehemu zote naomba support. Akaunti yangu ya muziki inaitwa Love D TZ. Endelea kubonyeza neno subscribe. Bye.